Jambo na karibu katika somo namba 2 kujifunza kwa United States Citizenship Test. Ikiwa haujatazama video moja, tafadhali anza na video moja. Itakusaidia kuelewa vizuri zaidi kabla ya kutazama video nambari 2. Tafadhali acha video na upate karatasi yako na penseli au kalamu. Anza na karatasi safi. Kabla ya kujifunza maneno mapya, hebu tufanye mazoezi ya maneno ambayo tayari umejifunza. Unaweza kusimamisha video unapoandika ikiwa unahitaji muda zaidi. Tafadhali andika nambari 50. Please write number 50. Hapa kuna nambari 50. Tafadhali angalia maandishi yako. Umepata sahihi? Sawa. Tafadhali andika 100. Hapa kuna nambari 100. Tafadhali angalia umepata sahihi? Sawa. Tafadhali andika Adams. Please write Adams. Hapa ni Adams. Tafadhali angalia umepata sahihi? Usisahau kuandika S mwishoni mwa neno la Adams. Kwanza tutarudia maelezo kuhusu vokali kabla ya kuanza kujifunza neno jipya. Kwa Kiingereza kuna vokali 5. Herufi nyingine zote za alfabeti huitwa konsonanti. Kila vokali ina sauti mbili. Kuna sauti ndefu na sauti fupi. Sauti ndefu ni jina la herufi. Hebu tuseme sauti ndefu kwanza. A, E, I, O, U. Sasa tafadhali sema sauti fupi pamoja nami. A kama apple. E kama egg. E kama inside. Ndege yuko ndani ya nyumba. O kama orange. A kama umbrella. Leo tutajifunza sauti za herufi mbili zaidi. Herufi hii ni K. Unaposema K, unaweza kusikia sauti ya herufi mwanzoni mwa jina. K inasema K. Haisemi K. Sauti ni K. Sauti ya K ni K. Unaweza kusikia sauti ya K katika neno la keys. Keys inaanza na sauti K. Hapa kuna herufi kubwa K na herufi ndogo K. Herufi inayofuata L pia inatusaidia kwa sauti ya herufi. Unaweza kusikia sauti mwishoni mwa jina. L. L ina sauti ya L. Unaweza kusikia sauti ya L katika neno la lion. Lion huanza na sauti L. Hii ni herufi mkuu L na herufi ndogo L. Lemon pia huanza na sauti L. Unaweza kusikia sauti ya L ninaposema lemon. Unakumbuka sauti ya M? Sauti ya M ni M, kama mlima, mountain. M ina sauti ya M. Sasa hebu tufanye mazoezi ya sauti za herufi hizi. Tafadhali sema sauti ya herufi pamoja nami. Usisema jina la herufi. E, D, K, L, M, S. Tujizoezi tena. E, D, K, L, M, S. Nzuri. Tafadhali mara moja zaidi. E, D, K, L, M, S. Sawa, tuko tayari kuanza kujifunza neno jipya. Herufi hii inatoa sauti gani? S. Sasa tutaongeza herufi nyingine. Usisimame. Kumbuka kutoa sauti moja ndefu na herufi mbili. Sk, sk, sk. Sasa hebu tujaribu sauti za mwisho. Sk, sk, sk. Usiseme jina la herufi. Hebu tujaribu sauti hizi tena mara chache. S, sk, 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 s, sk, sk, sk. Hizi ni sauti tu za kukusaidia kwa neno jipya. Sasa hebu tujaribu sauti hizi. Kumbuka kwamba L hufanya sauti L. Lemon huanza na L. Lion huanza na L. Hebu tufanye mazoezi mara chache. L, le, less, less. L, le, less, less. Hizi ni sauti za kukusaidia kwa neno jipya. Sasa hebu tuongeze herufi nyingine. Unaweza kujaribu hii sasa? Lask, lask. Kumbuka kwamba K anasema k kama neno la keys. Hebu tufanye mazoezi haya tena. Lask, lask. Unaona vokali ngapi kwenye lask? Vokali moja tu. E. Unaona vokali ngapi sasa? E, E. Kuna vokali mbili. Hii ina maana kwamba tunaweza kukata herufi hizi katika vipande viwili ili kutengeneza silabi mbili. Hii itarahisisha kusoma maneno marefu.
Hebu tujaribu sauti sasa kwa silabi mbili. Las, ke. Las, ke. Hebu tufanye mazoezi haya tena. Las, ke. Sasa, hebu tuongeze herufi nyingine mwanzoni. Hesabu vokali. Unaona vokali ngapi? E, E, E. Kuna vokali tatu. Hii inamaanisha tunaweza kukata herufi hizi katika sehemu tatu. Hii inamaanisha tunaweza kukata herufi hizi katika sehemu tatu kwa sababu kuna silabi tatu. Hebu jaribu kusoma hili sasa. A, las, ke. A, las, ke. Nzuri, hebu tujaribu tena. A, las, ke. Mara moja zaidi tafadhali. A, las, ke. Unaweza kusikia neno? Tukiweka silabi hizi pamoja, tutafanya neno. Alaska. Ili kusoma neno, sema tu herufi inasikika haraka na utasikia neno. Alaska. Alaska ni mojawapo ya majimbo ya Marekani. Kazi nzuri. Kumbuka kwamba neno hili lina silabi tatu. Kwa hivyo, unahitaji kuandika vokali tatu. Unapoandika neno, ni rahisi ikiwa utaandika silabi kwanza, mbili, kisha silabi tatu. Kwanza, tunaandika silabi ya kwanza e. Kisha uandike silabi ya mbili las. Mwishoni uandike silabi ya tatu ke. Na tuna neno Alaska. Tafadhali uandike neno Alaska. Kumbuka kwa kila video, tafadhali ubebe karatasi na kalamu au penseli ili kuandika.